I've seen the video and I know the person behind it is Tumbili.
Kwani mimi udu? Mimi hufanya nini kwani?
I was watching the video nikasikia boy ameongea akasema for example Tumbili, nikajua ah,
Ndio huyo basi.
Yes, akakuwa mention mara mbili nikasema ah, exactly.
Yeah, so I've seen my brother Obinna mentioning me that I'm the person behind Majembe pulling out of Vurugu. Bro, number one, I respect you, I respect you, I respect you so much. Maybe if you don't know, ask the people around you, because I know them well. Unaelewa? Number two, this is not the first time you are mentioning me, not the third time, not the fourth time, nikiwa nimenyamaza. You don't ask yourself why. And ask yourself why on this I'm replying. Bro, mi nakuheshimu. Remember, I'm the one who gave you Majembe when you decided to do that, before even you named it Vurugu. You never asked if we were having anything, we were planning anything. Yes, we were planning and we had to drop it. Na mimi sikusikia vibaya that you are now the one who is doing it. You get? Because your win has always been my win. I don't care if my win is your win, bro, but your win has always been my win. The last time I saw Majembe akipewa gari and I didn't talk to him. The next time I see Majembe ni jana kwake. Huo Majembe unasema mimi nimempea script has been avoiding me pamoja na manager wake. Ask them why. You told them to avoid me, mimi nitawaharibia brand. Hata before niwatafute.
Bro, hawa ni watu wawili wenye wanakuwaga kila pahali. Tumbili ni mtu anafanya interviews, ni mtu mara ni journalist, mara anafanya vlogs. Oga Obinna ni mtu anaimba, mara anafanya interviews, mara anafanya bro. So hawa ni watiaji wawili wamepatana, wametiaji wawili wana collide vitu za ukiangalia vizuri ni vitu za ufala, lakini nimesikia story ya Majembe anasema Obinna alikuwa anataka kuclaim Majembe's face, anaita face ama yeah, hizo amweke kwa poster for a lifetime bila kumcompensate. Hiyo ni kitu haiwezekani, mtu wangu. Huwezi tumia image ya mtu for life bila wewe kumchekeka kitu. Unajua ingekuwa na alafu pia anataka pay kidogo. Yaani wewe ni money when bro, hata nashindwa vile kueleza. Yaani ujue yenyewe ni kitu ingine noma sana. Yaani tuseme mimi ni mdosi, okay? For example, nimeajiri watu wangu na walipa let's say 500 per day. Sasa hiyo 500 nawalipa na bado nawakata 100 bob kwa kuwa mimi nimewaajiri. Unaona kama ina make sense? Hai make sense. So hiyo ndio Oga Obinna alikuwa anafanya. Yaani amepatia Majembe hiyo opportunity, anamlipa na bado anataka kukata hapo juu amempatia opportunity. Bro, it makes sense? It doesn't even make sense. See? So no wonder unapata Majembe amekataa. Na kuna vitu zingine nyingi sana. Hiyo ndio zimefanya Majembe asikuwe kwa Vurugu tu. Naelewa, lakini Oga Obinna anakuwa exposed tena, ni mtu watu wengi sana wamework na yeye wanaenda ku clash na yeye. Demu FB yule Katelo, Patelo, is it Patelo ama Katelo? Sasa hii ni Majembe, kuna wengine wengi mtu wangu. Sasa hiyo haiwezi kuwa ni mtu individual, ati haiwezi kuwa ni mfanyikazi hiyo ni mdosi. Kuna time nishai work na under mdosi fulani bro, he was harsh bro, he was harsh. Na mimi sikuwa najua kuwa ashai clash na ma previous workers. After nime clash na yeye ndio nimetoka, ndio na realize kwa hivyo jamaa amekuwa na series ya watu, kwa hivyo shida haikuwa mimi, nilikuwa nadhani shida ni mimi bro, kumbe whole time shida ni huyo jamaa. Sasa hii case nawaambia ni same na hii case ya kina Oga Obinna. Mbona kila mtu lazima clash na wewe bro? That means there's something wrong with you. Lazima wewe kuna kitu na bro.
Kuna wadosi wengine hawakuwa wanafaa kuwa wadosi. Kuna video nilishaiunda nikisema hiyo story. Kuna watu wengine hawakuwa wanafaa kuwa wadosi, nielewa? Maana hata ukiangalia vitu zenye wana clash nazo ni vitu za ufala, ni vitu hata mtu mwenye anafikiria fiti akikaa chini hivi haezi amua afanye vitu kama hizo, naelewa? Lakini mtu mtiaji ni mtiaji, bro. Yeah, mtu mtiaji ni mtiaji. Sasa hapa inaonyesha watiaji wawili wamecollide over some nonsense. Tumbili anaambiwa yeye ndio anaharibu brand. Ndio ni kweli, Tumbili sometimes huharibu brand. Unaona Majembe kwenye na is it who else? Huyu jamaa si Majembe, huyu jamaa mwingine anaitwa nani? Mbavu. Tunaona kwenye Tumbili alikuwa anampeleka Mbavu. Alikuwa anampeleka kwa club, bro. Mbavu tunamjua tangu aanze si mtu wa kuizo masherehe, lakini Tumbili anamchukua anampeleka huko. So Oga Obinna alikukosea, wewe unaharibu brand ya watu. Oga Obinna naye ingawaje anakuza watu, analisha watu, something nice, but pia naye ako na upungufu wake, which is okay. Which is okay. Unaelewa? So namuelewa hao watu wawili, nawaelewa tu. Kila mtu ako na upungufu wake, lakini kuna wengine ni ya ufala. Ni ufala. So let us see how it goes. Alafu pia hii vurugu tu, mnaleta msanii wa nje kama Ruger, mnampatia mamilioni yote because niko sure mumpatii 100K. Lazima mtu amsimamia transport, mtu amsimamia pale pa kudoze, kila kitu yake. Sasa hiyo pesa yote si mngeekelea tu msanii wa Kenya? Kuna wasanii wengi sana huku Kenya wenye wana pop up sahii na wana make good music, bro. Huku Coast kuna groups fiti, kuna pia solo artist. Huko Nairobi pia kuna masolo artist upcoming wenye wanaweza catch attention ya mafans. So hiyo doo yote kuliko kupatia msanii mmoja, heri uigawanye watu wote wakule. Sasa wewe, I'm disappointed, bro. Disappointed. Nashangaa mnaleta mtu wa huko, mtu hata no wonder unapata msanii music nyingi ya watu wa nje ina hit huku na sisi wenyewe tunashindwa kusupport muziki yetu. Hiyo sasa hiyo wanafaa wajue kuna wasanii fiti sana wa Kenya, lakini sasa wao watashinda kujua wa nje, maana sisi tunashinda kuleta watu wa nje. Platform kubwa kubwa zinaleta wasanii wa nje instead wa promote wasanii wa hapa ili nao wafike huko juu, lakini sasa ufala ndio hii. So let us see how it goes, bro. Lakini noma noma.